Mambo waka DJ, naomba uniimbie tafadhali. Mulikisema hayawi, mbona leo yamekuwa? Mulikisema hayawi, mbona leo yamekuwa? Tosha, tosha DJ, tosha, tosha. Imefahamika DJ. DJ imefahamika. Kwa sababu ya wakati, Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Deputy Governor, Mheshimiwa mzee wetu Zubedi, viongozi ambao wako hapa, ndugu zangu watu wa Lamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo? Lakini mimi kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye mwenye nguvu zote zile alizotujalia mpaka leo tukawa mahali kama hapa kwa sherehe kama hii na kwa furaha kama hii ambayo tuko nao leo. Ndivyo sivyo, ndugu zangu? Ndugu zangu, nataka niseme maneno watu wa Lamu wanisikie na watu wa Amu wanisikie, kwa kuwa ni fursa adhima tukiwa kama viongozi leo tuko hapa, twataka kuzungumza maneno kinyume na yalivyo na kinyume na yasemwavyo. Ndugu zangu, ndugu zangu watu wa Lamu, leo ni furaha, tuko hapa twasherehekea sote ambao tuko hapa, sherehe inayofahamika ya kwamba Mheshimiwa Fahim Yasin Twaha juzi ameshinda katika kesi ambayo ilikuwa katika mahakama ya upeo na kuadhimishwa rasmi kwamba hivi yeye ni gavana aliyechaguliwa kihalali katika eneo la Lamu County. Ndugu zangu, lakini hatuko hapa leo sisi kwa sababu ya kejeli ya mtu yoyote. Nataka munisikie vizuri, hatuko hapa kwa kejeli ya mtu yoyote, tuko hapa kwa furaha, kwa kuifurahikia na kuamini pakubwa. Tarehe 8 mwezi wa 8 sote tulisema Fahimu tosha, na leo imeidhinishwa rasmi baada ya waliokataa kusema sivyo. Lakini nataka niseme kwamba nchi hii iko na demokrasia. Walioyafanya wameyafanya kwa sababu ya demokrasia, na sisi tuliyakubali, lakini kwa kuwa tuamini Mwenyezi Mungu, yale mambo yalikuwa ni ya sawa, ni ya halali, ndiposa leo tuko hapa kwa sherehe hizi na tuko hapa kwa hali hizi mnazoziona, ndugu zangu. Ni mengi yamesemwa kuhusu Mheshimiwa Fahimu, ni mengi yamesemwa kuhusu uongozi wa Fahimu, lakini nataka kuambia watu wa Lamu ya kwamba tusisahau kuwa Lamu ni kubwa kuliko mtu binafsi. Lamu yetu ni kubwa kuliko mtu binafsi, ndugu zangu, na naamini pakubwa demokrasia ambayo imekuwako, viongozi waliokuwako, tunachukua fursa hii kuwaheshimu pakubwa na kuwashukuru pakubwa wale ambao walioweza kuyafanyia watu wa Lamu, na hatutaki kuwakejeli, lakini majukumu yetu ni kwamba tunataka kuwaonyesha mlioyafanya sivyo, tutaka kuwaonyesha yanavyofanywa ni hivi. Na ningeomba mlikubali hili ndugu zangu, kwa sababu mbinu kubwa mlioitumia hapa Lamu na kwingineko ni fitina, ni ujasusi, na hakukuwa na lingine lolote ndugu zangu. Lakini leo namwambia Mheshimiwa Fahimu hapa, ni wakati wako kuhakikisha ya kwamba fitina zile walizotiwa ndugu zako wa Lamu waonyeshe kwamba zilikuwa ni fikra za mtu binafsi na hayakuwa ni masala ya Lamu. Ndugu zangu, Na ndiposa leo Mwenyezi Mungu akatujalia kufikia mahali tulipofikia. Na nataka kurudia pakubwa, tunawaheshimu wale walioongoza hii Lamu na kutufikishia pale walipotufikishia, lakini tunawahakikishieni watu wa Lamu ya kwamba tuna maono bora zaidi na wale wanaokuja kuwadanganya hapa, na tutawahakikishieni ya kwamba baada ya miaka 4 hatutaki kuambia kuja tena hapa kuambia tutafanya, tuta hivi, tuta vile. Tunataka kuleta mabadiliko tukiongozwa na Mheshimiwa Fahim, na nawahakikishieni watu wa Lamu nikiwa hapa kwamba ahadi hii Mheshimiwa Fahim aliichukua kwa njia wakati wa kampeni, na hivi sasa ndiyo inaanza rasmi katika masala haya. Ndugu zangu, tunaelewa vyema kwamba siasa kila mmoja ana mahesabu yake, lakini mahesabu ya siasa ndani ya Lamu hii hayatusaidii wala hatufai chochote, kwa sababu hakuna asekajui hapa Lamu kwamba tuko na matatizo, tuko na shida nyingi, na tunahitaji umoja wa kila mtu kuweza kushirikiana na kuweza kutatua matatizo yetu hapa Lamu. Lakini tukifuata taswira ya kuona kwamba huyu ni bora kuliko mwingine, tutatoka katika